Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine kama vile anataka kuendelea kusalia madarakani. Wakati huu ni kama vile madaraka yamemlevya na hataki kuondoka tena. Rais huyo alipaswa kuondoka madarakani mwaka uliopita mnamo mwezi wa 5, lakini alighairisha uchaguzi kutokana na hali ya vita kati ya taifa lake na Urusi. Na katika kipindi hiki anatoa kisingizio kingine cha kughairi uchaguzi. Kufanyika uchaguzi wakati wa mzozo kati ya Urusi na Ukraine kutakuwa janga kwa Kiev kwa sababu kadhaa, kutokana na kutoidhinishwa na hatari ya kupoteza jeshi lake, kiongozi wa Ukraine ZELENSKY alidai wiki hii. Hapo awali, mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump katika mzozo wa Ukraine Keith Kellogg alisema Washington ingependa kuona Kiev ikishiriki kura ya urais na ubunge kabla ya mwisho wa mwaka. Uchaguzi umesimamishwa kwa muda usiojulikana na ZELENSKY kutokana na sheria za kijeshi. ZELENSKY alitangaza sheria za kijeshi mara tu baada ya kuzuka kwa vita mwaka 2022 na kwamba hakuwapa mamlaka wananchi wa kuchagua kiongozi mpya licha ya wapinzani ndani ya taifa hilo kuhitaji kumuondoa madarakani Bwana Volodymyr ZELENSKY kupitia uchaguzi. Uchaguzi nchini Ukraine kwa wakati huu ungefaidi Urusi pekee, kiongozi huyo wa Ukraine alidai katika mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari nchini humo. Mada ya uchaguzi imeletwa na Warusi, alisema ZELENSKY. Moscow imetilia shaka uhalali wa ZELENSKY tangu muhula wake wa urais ulipoisha rasmi Mei mwaka 2024. Mwishoni mwa Januari, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa kiongozi huyo wa Ukraine hawezi kutia saini mikataba ya kimataifa kwani inaweza kutangazwa na kuwa batili na kubatilishwa baadaye kutokana na hadhi yake ya sasa. Ikulu ya White House imemtaka ZELENSKY afanye uchaguzi na kwamba katika kipindi hiki ili raia waweze kuwa na demokrasia na waweze kuchagua kiongozi wanayemtaka, na kutokana na hali ya katiba ya Ukraine wanapaswa kufanya uchaguzi ili tu raia wawe na kiongozi ambaye wanamuhitaji. Putin alibainisha wakati fulani kwamba katiba ya Ukraine haifikiri kuongezwa kwa muda wa rais, ikiidhinisha tu hili kwa bunge ambalo aliliita baraza halali la uongozi nchini Ukraine. Moscow haijadai waziwazi kwamba Kiev ifanye uchaguzi, lakini mpango wa Urusi ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY hana hadhi ya kuwa rais wa Ukraine kwa sasa kutokana na katiba yao ya nchi, na kwamba haimtambui kama kiongozi na haimtambui kama rais wa taifa hilo. Na juu ya mikataba yoyote ambayo itafungwa kati ya Urusi na Ukraine, kwa mujibu wa Putin ni kwamba itafungwa kwa kuzingatia viongozi kutoka katika bunge. Katika mahojiano yake, ZELENSKY alishikilia kuwa Urusi inataka tu kuona uchaguzi nchini Ukraine ili iweze kufanya vurugu, lakini pia alidai kuwa watu hawataki kuwa na uchaguzi na kwamba hawaogopi kabisa, anasema ZELENSKY. Wakati wa vita hivi watu wetu wanapinga uchaguzi, watu wote wanapinga, anasema ZELENSKY. Kulingana na ZELENSKY, kuwa na uchaguzi kutahitaji sheria ya kijeshi kuondolewa. Ikiwa tutasitisha sheria za kijeshi, tutapoteza jeshi letu, alisema, akielezea kwamba Kiev haingeweza kuwaweka wanajeshi kwenye mstari wa mbele vinginevyo. Amesema kwamba nyakati za uchaguzi ni nyakati ambazo kunakuwa na mikutano ya watu wengi, na hivyo Urusi itatumia nafasi hii kufanya mauaji ya halaiki, na ndiyo maana tumetangaza sheria ya kijeshi na ndiyo maana hatufanyi uchaguzi, anasema ZELENSKY. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba kama watasitisha mapigano, watu wa Ukraine watarudi nyumbani kwao na watakuwa na haki zote za kurudi nyumbani, walisema viongozi wa Urusi, wakiongeza kwamba wale ambao hawatarudi bado watapoteza uwezo wao kupiga kura, lakini hakutakuwa na jambo lolote ambalo Urusi itajihusisha katika kura ya Ukraine. Ukraine ilizindua kampeni kubwa ya uhamasishaji baada ya kuweka sheria ya kijeshi kufuatia kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi mnamo Februari mwaka 2022. Kiev imekabiliwa na ukosoaji juu ya mbinu yake nzito kuelekea uhamasishaji. Video nyingi zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha maafisa wa Ukraine waliojiunga na jeshi wakiwafukuza watu wanaoweza kuajiriwa mitaani na kuwanyanyasa. Kampeni ya uhamasishaji pia iligubikwa na kuenea kwa rasimu ya kukwepa rushwa na kutoroka mwaka uliopita, ambapo inadaiwa kwamba zaidi ya watu 1700 wameripotiwa kutoroka hadi sasa katika vitengo vyao vya mapambano. Kulingana na ZELENSKY, uchaguzi wa wanajeshi bado upo katika hatari na kwamba bado wanaendelea kufanya zoezi hilo Ili wawe na jeshi kubwa zaidi. Anasema kwamba wanahitaji zaidi ya wanajeshi 300,000 wakati huu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.